DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Judith Suminwa ateuliwa waziri mkuu wa kwanza mwanamke nchini Kongo. Mexico yawahamisha raia wake 34 kutoka Haiti. Na Urusi wakamata watu zaidi kuhusiana na shambulizi la kigaidi la mjini Moscow. Habari kamili. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemteua waziri wa mipango Judith Suminwa kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Suminwa ni mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa huo wa waziri mkuu nchini humo. Uteuzi wa Suminwa unakamilisha wiki zilizogubikwa na hali ya sintofahamu kuhusu wadhifa huo. Katika hotuba kupitia televisheni ya taifa, Suminwa amesema kuwa anafahamu kuhusu jukumu kubwa linalomkabili na kuongeza kuwa atafanya kazi kuhakikisha kuwepo kwa amani na maendeleo nchini humo. Kuapishwa kwa Tshisekedi kwa muhula wa pili madarakani mnamo mwezi Januari kulianzisha mchakato wa muda mrefu wa kutafuta muungano wa vyama vingi katika bunge la taifa, hatua muhimu kabla ya kuteuliwa kwa waziri mkuu na kuundwa kwa serikali. Serikali ya nchi hiyo inakabiliwa na changamoto nyingi zinazojumuisha mgogoro unaozidi kutanuka na mzozo wa kibinadamu katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo pamoja na usimamizi wa madini. Mexico City. Mexico imewahamisha raia wake 34 kutoka Haiti kwa kutumia meli ya kijeshi kutokana na hali mbaya ya usalama inayozidi kukithiri nchini humo. Hayo yametangazwa jana na serikali ya nchi hiyo. Katika mkutano na wanahabari, waziri wa mambo ya nje wa Mexico Alicia Barcena amesema kuwa watoto saba na maafisa wanne wa kidiplomasia waliokuwa wakazi wa Haiti ni miongoni mwa wale waliohamishwa. Serikali ilionyesha picha za raia hao wa Mexico wakipanda helikopta ili kupelekwa kwenye meli hiyo kutokana na kufungwa kwa uwanja wa ndege wa Port-au-Prince. Barcena amesema kuwa operesheni maalum ilihitajika kuokoa watu hao ambao tayari wako safarini kuelekea Mexico. Haiti imekumbwa na mapigano yanayozidi kuongezeka tangu mwishoni mwa mwezi Februari, wakati magenge yenye silaha yalipoanzisha mashambulizi yaliyoratibiwa na kumtaka waziri mkuu Ariel Henry kujiuzulu. Moscow. Idara ya usalama ya Urusi FSB inawashikilia watu zaidi ambao inawashuku kuhusika na shambulizi la kigaidi kwenye ukumbi wa tamasha wa Crocus kaskazini magharibi mwa Moscow zaidi ya wiki moja iliyopita. FSB imetangaza jana kwamba raia wanne wa kigeni ambao walihusika moja kwa moja katika ufadhili na kuwapa vifaa magaidi wamezuiliwa mjini Dagestan katika eneo la Urusi la Caucasus ya kaskazini. Vyombo vya habari vya serikali pia vilionyesha video iliyotolewa na FSB ambapo mwanamume ambaye hakutambulishwa anasema aliwapa silaha wahalifu hao kwenye mji mkuu wa Dagestan, Makhachkala, kufanya mashambulizi hayo katika ukumbi wa Crocus. Hata hivyo, video hiyo haikuweza kuthibitishwa. Washukiwa wengine pia walikamatwa nchini Tajikistan. Kundi la wanamgambo linalojiita Dola la Kiislamu IS limedai kuhusika katika shambulizi hilo la Machi 22 ambapo idadi waliofariki imetajwa kuwa watu takriban 144 huku zaidi ya 550 wengine wakijeruhiwa na baadhi wakiwa bado hawajulikani walipo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Athens. Serikali ya kihafidhina ya Ugiriki imeahidi jana kutoa msaada zaidi wa kifedha na wafanyakazi kukisaidia kisiwa cha Crete na kisiwa kidogo jirani cha Gavdos kushughulikia ongezeko kubwa la wahamiaji wanaojaribu kuingia Ulaya kutoka Libya. Baada ya ziara katika visiwa hivyo viwili, waziri wa uhamiaji wa nchi hiyo Dimitris Kairidis alisema watazisaidia jamii za maeneo hayo na kuongeza kwamba kuna rasilimali na njia za kutosha kufanikisha hilo. Katika miezi ya hivi karibuni, visiwa vya Crete na Gavdos vimeshuhudia ongezeko kubwa la wahamiaji lisilo la kawaida, zaidi kutoka Misri, Pakistan na Afghanistan. Takwimu za walinzi wa pwani ya Ugiriki zinaonyesha kuwa tangu mwezi Januari, zaidi ya wahamiaji 1180 waliwasili kwenye visiwa hivyo viwili, hili likiwa ongezeko kutoka idadi ya wakimbizi 686 waliowasili visiwani humo mwaka mzima wa 23. Visiwa vyote viwili vya Gavdos na Crete havina vituo vya kuwapokea wahamiaji. Cairo. Rais wa Misri Abdel Fattah El Sisi ataapishwa leo kwa muhula wa tatu madarakani katika majengo mapya ya bunge yaliyojengwa nje ya mji wa Cairo. Haya yamethibitishwa na gazeti la serikali la Al Ahram. Sisi mwenye umri wa miaka 69 na ambaye ameliongoza taifa hilo kwa zaidi ya muongo mmoja ataanza muhula wake mpya uongozini kesho Jumatano, zaidi ya miezi mitatu baada ya kuchaguliwa tena kama rais wa nchi hiyo kwa asilimia 89.6 za kura dhidi ya wagombea wengine watatu wasiokuwa maarufu. Mustafa Bakri, mbunge mwenye ushirikiano wa karibu na mamlaka nchini humo, amesema kulingana na katiba, muhula huu mpya wa miaka 6 unatarajiwa kuwa wa mwisho kwa uongozi wa Sisi na kuongeza kuwa huenda serikali ikajiuzulu baada ya kuapishwa kwa Sisi, kuwezesha kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Kuapishwa kwa Sisi kunakuja wakati ambapo taifa hilo linakabiliwa na mzozo mbaya wa kiuchumi, kuongezeka kwa mfumuko wa bei na uhaba wa sarafu za kigeni unaodumaza biashara kimataifa. Na hatimaye Bogota. Meya wa jiji la Medellin nchini Colombia, Federico Gutierrez, amepiga marufuku ukahaba katika baadhi ya vitongoji maarufu vya jiji hilo kwa miezi 6 na kusema kuwa ni hatua muhimu ya kuzuia unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Katika mkutano na wanahabari, Gutierrez amesema marufuku hiyo itatekelezwa katika vitongoji vya Provenza na El Poblado, maeneo mawili ya mji huo yenye idadi kubwa ya mabaa na vilabu ambavyo pia ni maarufu kwa maelfu ya watalii. Maeneo hayo pia yana idadi kubwa ya makahaba wanaotafuta wateja wa kimataifa. Gutierrez amesema kuwa mitandao ya wahalifu huwapeleka watoto wadogo katika maeneo hayo na kuwalazimisha kufanya ukahaba. Meya huyo ameongeza kuwa ni lazima kulithibiti eneo hilo na kuilinda jamii. Biashara ya ngono ni halali nchini Colombia ikiwa inahusisha watu wazima wawili waliokubaliana. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.